Na mimi wananchi, mimi napenda kuwaambia ukweli, maana hii siasa ya kudanganyana kudanganyana.
Angalia hivi kwanza.
Oscar, kwa majina ni Oscar.
Kwa bunge ama angalia hivi.
Hii mambo ya kudanganyana, na sisi tunaelekea katika uchaguzi, tutakuwa tunajidanganya wenyewe. Mimi sijazungumza hii mambo ambayo imefanyika hapa Tanzania, lakini Tanzania watu wamefariki sana, and it is very sad, very sad, very sad to the security of Tanzania. Me, I blame the security, even the military of Tanzania. The nation cannot go to that extent of police shooting more than even one civilian. We are Africans, and Africans that is our business. Sisi ndo tunajua hii maneno vizuri sana, because these people, even the allies, the world, even the United States of America, they know very well what is going on in Tanzania. They want to fuel us Africans to fight amongst ourselves so that these people, they can loot and loot our minerals. That is the fact, Mr. Speaker. And we must speak as African people. We must see this thing in an angle that a common man can understand. Mkiangalia rais wa Jamhuri ya Kenya anazungumza mambo ya stima, anasema katika nchi yetu Kenya tunastahili kuwa na dams more than even 10 mega dams for us to produce electricity. Nyinyi mnaona ni mzaa. Nyinyi mnakuja hapa kuambiwa story ya one term, two term, sijui nini. Let us see this politics with the angle of this country. Si mambo ya selfishness. Ndugu zangu, mimi siongee kwa uchungu, lakini mimi nashangaa sana wakati ambaye watu ambao wamepewa chance katika serikali yetu, wamepewa chance ya kuongoza, lakini hawaja to prove. I can mention them na mtu asisikie vibaya. Somebody like Linturi, the former CS wa agriculture, alipewa kazi, lakini ile kitu ambayo alipewa kulima ni mchanga, ni mchanga ambaye inaharibu hata udongo yetu kama sisi wakulima. I'm a farmer, Mr. Speaker, and you know I come from Uasin Gishu County, Turbo constituency, and we must speak as young people because even politics of Turbo, this is where president come from. But we are telling people like Farouk Kibet to step aside, to step aside, because this time we want young and vibrant people, young and vibrant youth to come and show these old people the way. Kwa sababu pale kama kuna mama pale jana CTNA, huyu mama ameenda two term, lakini ukienda kwa ground, kwa rais nyumbani, shule, a school, latrine inaanguka, killing children. It is very shameful, very shameful. And mimi nangoja rais wangu akikuja, akitoka kule Qatar, mimi nimepanga na yeye namna hii namna hii, tupatane na yeye. Na ndio maana hata jana mimi niliwaambia hapa katika bunge la mwananchi, lazima tutafute network, lazima tutafute network. Na mimi kama kijana, mimi nimeamua kutafuta rais kwa sababu hao cartels wamemzunguka, wanaogopa huyu kijana afikie rais, because pale kwa ground mambo ni mbaya. Hata hapa kwa ground, Mr. Speaker, wewe unajua mambo ni mbaya, watu hata hapa wanajua mambo ni mbaya, hakuna kitu kwa mfuko. Mr. President, you should do something, my friend.
Ni mingi.
Uncle Willy, you know this guy, sisi tulimpenda tangu akuwe MP. Sisi wengine tumemjua tangu akuwe MP.
Miaka 15, akapiga deputy president miaka 10. The same same guy is our president, is the head of COMESA, chairman mzima wa nchi 20 na ngapi? 21. This guy is very powerful than you people think. I'm telling you. Yeye mambo ya biashara ya hii Afrika nusu iko kwa mkono yake. Sasa tukienda kwa siasa hii watu mimi sijui watajificha wapi, Mr. Speaker. I don't want to speak about politics of hapo juu. Mimi naomba sisi tuongee hapa governor na hapa kurudi chini, kwa sababu that is where our problem iko bwana. Tusidanganyane. Even the president himself alituambia kwamba these MPs are extorting money from the government institution to pass some bills. Kwani nyinyi hamkusikia? Nani hakusikia? So our problem iko hapa kwa member of parliament. Our problem iko hapa kwa member of county assemblies, hapa kwa MCA. We are going to chase these people like bloggers, like Alai. This man is a blogger. Hajui shida ya mwananchi bwana. Huyo ni mtu wa mtandao. Akina Itumbi hao wanastahili washukishwe hapo, Mr. Speaker. Hii miti lazima tuitingize. Na Mr. Speaker, mimi naomba kabisa tukuwe na amani. Sisi tunataka peace. We stand for peace. Ile mambo ilifanyika 2007, sisi wengine tuliona. Wengi watu tuliona hii maneno na tulikuwa wadogo, Mr. Speaker. We need to tell these people the truth. Wache kutuletea vipindi hapa ati sijui anapitisha Matiang'i huku, sijui Kalonzo huku, eti sijui tuanze hapa ati nani is famous, who nani ako na kura. Mr. Speaker, we have a genius president. We have a sitting president. Amehandle sword. He is ready to deal with our problems bwana. Miaka 2 tu. Miaka 2, Mr. Speaker, mimi mwenyewe Oscar nililia. Nikasema, Mr. President, in our region Rift Valley, we need development. Tunahitaji miradi. Na mimi nimefurahi jana amezungumzia ile miradi ambayo nilikuwa naomba. Na mimi kama young person as a Gen Z who was advocating for development project and job opportunities, Mr. Speaker, mimi saizi sina jambo, Mr. Speaker, because president ile kadi ambayo mi naona atatoa ile report form yake mimi naona itakuwa kali sana. Watu nikizungumzia watasema mi ni mubaya, lakini Mr. Speaker, Talanta Hela Stadium is going on. Watu wanaona na macho. Hizi manyumba mnapiga kelele ati sijui rais sijui anakata watu nini nini, si hata mi nakatwa? Kwani nani akatwi? Mr. Speaker, si hata mimi naona nyumba, mimi naona Mukuru kwa Njenga nyumba. Mimi Mr. Speaker, hapa railways mjengo imeanza already ya boma yangu. Mimi nimeona maendeleo. Na Mr. Speaker, hii kelele ikifika wakati wa siasa, ikifika wakati ya siasa tutadili na mambo ya siasa. Kwa saizi let us give due what mali ile ina deserve. Kama mzuri, kama mbaya, rais shukisha mzigo, wananchi wanalia hapa kwa ground. Thank you very much.
Haya, order members. Wewe, sasa.